Hebu nieleze umefanya nini?
Ni lazima muelewe ya kuwa ufalme wangu sio ulimwengu huu. Na kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, basi watumishi wangu na wafuasi wangu wangenipigania nisiingie mikononi mwa Wayahudi. Lakini tazama, ufalme wangu sio wa duniani hapa.
Kwa maana hiyo wewe hu mfalme basi?
Wewe wasema kuwa mimi ni mfalme? Mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni, ili niweze kuishuhudia kweli. Na wale walio wa hiyo kweli huisikia sauti yangu.
Kweli? Kweli ni nini basi? Mimi sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu. Lakini kwa kuwa nina desturi moja ya kufungua mfungwa mmoja kila mwaka wakati wa Pasaka.
Sawa.
Hivyo Pasaka hii kuna wafungwa wawili ambao ni maarufu sana. Je, ni wafungule ni yupi kati ya huyu Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, au ni mfungwa jambazi mkubwa na muuaji mkubwa aitwaye Baraba?
Fungulie Baraba! Baraba! Baraba!
Lo, yani ni mfungwa jambazi mkubwa na muuaji mkubwa Baraba?
Ndio!
Do, do, hapa pana kazi. Na huyu mtu asiyekuwa na hatia yoyote, Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi, nimtendeje?
Mwondoshe! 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 Msulubishe! Msulubishe!
Makubwa haya. Askari, hebu mfungulie Baraba na umlete hapa. Baraba, bahati imekuangukia. Ingawa umefanya ujambazi mwingi na uuaji mwingi katika nchi yetu hadi ukapelekea kufungwa maisha, lakini kwa kuwa nina desturi moja ya kufungulia mfungwa mmoja kila mwaka wakati wa Pasaka, hivyo Pasaka hii umefunguliwa. Na kuanzia sasa upo huru. Askari, hebu mlete Yesu na ulete ule mjeledi wangu.
Basi askari wakamvua lile vazi na kumvalisha vazi la zambarau, na kisha wakamvalisha ile taji ya miiba.
Kisha baada ya kumvalisha vazi na kumvalisha ile taji, wakazunguka wakamdhihaki wakisema.
Asalamu, mfalme wa Wayahudi.
Basi Pilato akaendelea.
Mtu huyu namleta kwenu mfahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote juu yake. Tazama mtu huyu.
Mwondoshe, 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 msulubishe, msulubishe.
Mtoni ninyi basi mkamsulubishe, maana mimi sioni hatia yoyote juu yake.
Sisi tuna sheria na kwa sheria hiyo amestahili kufa kwa sababu alifanya kuwa mwana wa Mungu.
Ama kweli sije kuona kitu kigumu kama hiki. Askari, mrudishe ndani. Hivi wewe umetoka wapi? Ama usemi nami? Hujui ya kuwa nina mamlaka ya kuweza kukufunga, pia nina mamlaka ya kuweza kukufungulia, vile vile nina mamlaka ya kuweza kukusulubisha.
Wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama mamlaka hayo yasingetoka juu. Lakini tazama, yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi.
Jamani, toka nianze utawala wangu sije kuwa na kesi ngumu kama hii. Maana mtu huyu ni mtu wa haki na mimi sioni hatia yote mpasayo kuuawa. Hivyo mimi naamua kumfungulia.
Ukimfungua wewe sio rafiki yake Kaisari, maana kila alifanyaye kuwa mfalme amemfitini Kaisari.
Tazama mfalme wenu.
Mwondoshe, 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 msulubishe, msulubishe.
Je, nimsulubishe mfalme wenu?
Sisi hatuna mfalme kama huyo.
Basi askari mmoja akampelekea barua, ujumbe uliotoka kwa mke wake.
Mume wangu, usiwe na neno na huyu mtu mwenye haki, kwa sababu nimeteseka na mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Nafahamu sana ni mtu wa haki na Mesia mwana wa Mungu.
Hebu leteni maji hapa. Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, na wala hana hatia yoyote. Hivyo mimi naamua kumfungulia.
Sawa.
Mlete.
Basi mtweni ninyi mkamfanye mtakavyo.
Sawa.
Lete.
Lete huyo!
Lete.
Lete huyo!
Lete.
Lete! Mlete huyo! Lete huyo!
Lete. Piga huyo! Piga huyo!
Basi wakamchukua.
Mlete, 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 mlete.
Liwali Pilato aliangalia mashtaka ambayo alikuwa ameshtakiwa Yesu, akaona ni mashtaka yasiyokuwa na uzito wowote.
Mlete, mlete.
Akajaribu kumlinganisha na yule mnyang'anyi na jambazi mkubwa aitwaye Baraba.
Piga! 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 Piga!
Kuna mtu amenigonga ukuta.
Basi kundi kubwa likiongozwa na maaskari, wakuu wa makuhani na jeshi, wakamwingiza yule wanayemwita eti ni mhalifu.
Twende. Piga huyo! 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 Hey, hey, hey! Askari, hebu mleteni yule mwenye jembe, maana ni mmoja kati ya wanafunzi wake. Aje abebe msalaba. Piga huyo! Piga huyo! Piga huyo! Piga! Piga huyo! Piga huyo! Piga huyo! Piga! Piga huyo! Piga!
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu, kwa maana siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa, heri matumbo yasiyozaa, Na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoomba, milima tuangukieni, vilima tufunikeni. Kama wanatenda haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Anasema nini huyu? Huyu si ndivyo alivyo? Mikwala mingi, lakini leo ataipata.
Piga!
Piga huyo!
Piga!
Piga huyo!
Piga huyo!
Piga huyo!
Hey!
Haya. Mpeni msalaba wake twenzetu.
Piga!
Piga! Piga! Piga! Piga!
Piga!
Piga!
Hey, hey! Tumeshafika eneo la kazi. Askari, imarisha ulinzi. Askari, imarisha ulinzi.
Sikimbie.
Imarisha ulinzi. Safi. Sasa mvueni nguo, mlazeni chini hapo.
Hamna janja janja hapa. Leo lazima ufe.
Safi.
Sasa mkuu, tunamsulubisha kwa kutumia kamba au kwa misumari?
Ni kwa misumari, tena ile speciali. Uone hata msalaba wake ulivyokuwa special huo.
Kweli kweli, toka tuanze kusulubisha wahalifu hatujawahi kusulubisha kwenye msalaba mkubwa namna hii.
Ndiyo, mtu huyu ni hatari sana. Si anajifanya ni mwana wa Mungu? Haya, tuone kama atajishusha hapo. Gonga misumari.
Lazima apigwe.
Kaza kaza boyo. Vuta huko. Weka vizuri, changamka. Tumia nguvu. Wacha kulegea wewe.
Nyanyua juu.
Safi. Sasa kazi ya Yesu imekwisha. Hebu waleteni wale wanyang'anyi wawili. Waleteni wale wanyang'anyi wawili. Changamka.
Wezi.
Tumieni kamba tu.
Hakuna haja ya misumari.
Safi. Sana huyu. Safi.
Jamaa.
We, acha kutegea, changamka.
Jambazi mkubwa. Huyu jambazi mkubwa huyu.
Up, nyanyua. Up. Nyanyua. Safi.
Safi. Hivyo hivyo.
Nawezi pia.
Bado yule pale, unamuona? Bado yule pale. Anatakiwa kupandishwa juu na yeye. Naye apandishwe juu.
Weka juu.
Wacha kutegea, changamka.
Piga, piga. Acha pigiliwe huyu. Acha pigiliwe.
Wewe askari unakwenda wapi? Njoo hapa. Wewe. Mafan, njoo. Baba. Changamka kule kazi.
Si.
Sawa.
Namna hiyo. Huyu.
Shikilia mbali. Wezi tayari.
Sawa.
Wajiokoe wenyewe.
Jamani, hizi nguo tuzifanyeje?
Hizo zichaneni alafu zichomeni moto.
Kama msitaki ipeni mimi.
Hata mimi nazitaka.
Ninaamua. Lete. Tutagawanya mafungu matatu. Kisha tutapiga kura. Lete shilingi.
Mimi kichwa.
Ni mwenge.
Mfalme, nguo zako zimekwenda. Na umekwisha.
Mfalme, nguo zako zimekwenda na wewe umekwisha.
Baba, uwasamehe kwa maana
huyu anasema nini?
Hawajui walitendalo.
Hatujui. Tumekulubisha.
Baba wasamehe.
Amechanganyikiwa.
Maana hawajui walitendalo. Hilo lilikuwa ni neno la kwanza alilozungumza Yesu akiwa pale msalabani. Basi liwali mkuu Pilato naye akaingia ili kuangalia, je, ni kweli hao Wayahudi wameweza kumsulubisha mfalme wao? Basi akaingia.
Huyu.
Askari, simama juu. Mguu sawa, mguu pande, mguu sawa. Heshima kwa mkuu, toa.
Asalamu alaykum Pilato.
Assalam.
Uishi milele liwali mkuu Pilato.
Bila kauli yenu pia nitaishi. Mmeshamaliza kufanya kazi yenu?
Tumemaliza mkuu. Tuongeze pesa.
Yaani niongezeni pesa kwa kuwasulubisha watu wasiokuwa na hatia? Askari, hebu leta ngazi hapa. Tuandike anwani hii juu ya Yesu. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Liwali Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali alijiita mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Nililoandika nimeshaandika.
Basi kuhani mwingine alipita akasema,
huyu jamaa aliwaokoa wengine na ajiokoe mwenyewe sasa, kama ndiye Kristo mwana wa Mungu peke aliyezaliwa.
Kuhani mwingine naye akapita akadhihaki.
Bado.
Kama kweli wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi. Jiokoe mwenyewe.
Basi pale msalabani Yesu alisulubiwa na wanyang'anyi wawili, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia.
Ilitoka sawa
Yule wa upande wa kushoto akamdhihaki akisema,
Je, wewe si Kristo? Iokoe nafsi yako, okoe na sisi pia.
Yule wa pili akashangaa mwenzake, kwa nini anasema maneno kama hayo? Akamkemea akisema,
wewe humwogopi hata Mungu? Maana na wewe umesulubiwa katika hukumu hiyo hiyo. Hii ni haki yetu sisi, maana tunapokea malipo tunayostahili kwa ajili ya matendo yetu wenyewe. Bali mtu huyu hakupata kufanya baya lolote lililomstahili kuhukumiwa. Ee Yesu, ninakuomba unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako.
Amin. Amin. Nakuambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi.